Tulimsikia bench kaingia kachangia goli ambalo lilikuwa la ushindi. Leo kaanzia benchi pia anaingia anaamua mechi. Hamisi ambaye kapita kwenye vilabu vikubwa akaondoka, kwa tamaduni zetu mnaweza kusema huyu kashazeeka kashapotea, anarejea kwenye timu ya kawaida tu ya Kagera Sugar.
Na wakati mwalimu anamsajili, bahati nzuri baraza alimzungumzia kwamba analeta mchezaji ambaye ana uzoefu, mchezaji ambaye ana utulivu, anajua kufunga. Kufunga kwake ni sanaa. Na ndicho ambacho tumekiona leo. Anaingia kipindi cha pili, hakuwa na touch nyingi sana, lakini anapata nafasi moja ambayo ndio inakuja kuleta tofauti. Na namna alivyofunga kwa mchezaji mwingine ambaye anapapalika, angeanza kung'ata meno control zingekuwa nyingi sana, lakini unaweza kuona pasi na wakati inapigwa kwake anaua offside ambayo Simba alikuwa ameifanya kupitia kwa Onyango kama sijakosea.
Yeah.
Na yeye anafunga baada ya kuona goalkeeper Aishi Manula amesogea, anafunga kwa mguu wa kushoto katika namna ambayo na mimi nili anticipate kwamba hapa touch yangu ni kupiga shuti la chini kwa sababu goalkeeper ametoka apishane nao mpira, na ndicho ambacho kimetokea. Kwa wakati mwingine wanasema wachezaji wa aina ya Kiiza wanakuletea matokeo katika mazingira ambayo unahitaji matokeo kama mwalimu. Mechi ya Dodoma aliingia kipindi cha pili akatoa assist. Mechi hii anaingia kipindi cha pili anaenda kufunga, anaenda kuamua goli.
Anaweka.
Sio mgeni pia katika ligi yetu ya Tanzania. Bahati nzuri, na ana historia katika kufunga magoli mengi tu akiwa na Yanga, akiwa na Simba.
Kaifunga. Staili ya kushangilia nimeona kama nonga tu. Kidole yani mi kama wa hapa hapa yani wa hapa hapa.
Na unajua ndo game za kupata platform, yani game ambazo za kuonesha ndo hizo, sababu inchi ukifunga goli 6 dhidi ya hizi timu zingine sio story sana, lakini ukifunga goli zako 2, ukaifunga Yanga moja, ukaifunga moja
Yeah.
Simba shughuli imeisha.
Simba, story inakuwa kubwa, manake unajirejesha kwenye reli mwenyewe. Lakini unajua namna ambavyo wamefunga Kiiza Mkazuzu pia ina reflect defense ya Simba. Unajua wakati Kiiza anaenda kufunga, beki alinyosha mkono kama ni offside, lakini wale Kagera namna ambavyo walicheza ndio hiyo shida ambayo watu siku zote wanazungumza kwamba Simba shida yao ni hiyo transition ambayo ndio imekuwa changamoto kwa muda mrefu. Wanakuwa very disorganized wakati wametoka kushambulia afu wanashambuliwa wao sasa. Kwa hiyo Kiiza ameonyesha tu uzoefu aliokuwa nao. Kwanza katika engo ambayo alikuwepo na namna ambavyo unajua engo alofunga lile bao, namna ambavyo hata aliupiga ule mpira. Yaani akupiga kwa nguvu sana. Ni kama tu kaangalia engo iko wapi, kipa yuko wapi, akafunga rahisi sana. Na wakati unatazama ile game na Edgar ulisema scoring is an art.
Yes, kufunga ni sanaa kama ilivyokuwa muziki, uchoraji na sanaa nyingine.
Sanaa. Yani tu ni kuliangalia goli, kuona kipa amekaa vipi. Mwingine angepiga shoot kwa sababu zile kama zile unajua Simba ametengeneza kama 2 au 3 zilitengenezwa kama zile nafasi kama zile ambazo walikuwa wana struggle kufunga, lakini yeye kapata hiyo moja moja hiyo hiyo alama 3.
Katuliza nchi.
Nchi imetulia.
Nchi imetulia.
Nchi imetulia sana.
Kiemba kuanza wachezaji kama hawa wanarejea kama akina Kiiza, wanafundisha pia vijana wetu kwamba kuanza moja pindi unapoenda juu na kukwama si dhambi.
Yeah, naonesha ni kwamba unawezekana umekwenda juu na umefika sehemu mtu alikuwa nacho.
Unacho.
Kwa mfano kama amerudi Tambwe, umemuona naye kile kitu ambacho alikuwa nacho, si kama ametoka kusema Edgar, sio kila mchezaji anaweza kuwa nacho. Yaani uwezi ukawa unaweza ukawa unapiga golini unafunga,